Jumamosi ya tarehe 8, mchezaji wa klabu ya Young Africans pamoja na mwanamuziki Mista Champagne akiwa pamoja na mwanamuziki Big Fizzo waliruka live kupitia page ya Instagram, ambapo walizungumza mambo mengi sana. Ilikuwa ni live fulani hivi ya kuchangamka, ambapo walipata fursa ya kupiga story, kutaniana vile vile na kushauriana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo walizungumza kupitia live hiyo, walianza kwa kumtania mchezaji Saido Ntibazonkiza na kumuuliza kwa nini ameamua kunyoa kipara. Baada ya hapo, Saido Ntibazonkiza akawa ameulizwa kuhusiana na mkataba wake na klabu ya Young Africans, ambapo ameeleza ya kwamba mkataba wake utamalizika mnamo tarehe 30 za mwezi wa 5, na vile vile akawa ameeleza ya kwamba sasa hivi yupo huru, ana uwezo wa kusign na klabu yoyote, ila mkataba wake haujamalizika kwenye klabu ya Young Africans. Big Fizzo akawa amemtania na kumueleza kwamba atapotoka Yanga na kuelekea Simba, basi hatomfuata na kuelekea kwenye klabu hiyo ya Simba. Ilikuwa ni conversation fulani hivi ya utani ambapo walikuwa wakitaniana, unajua brothers wakikutana. Mwisho wa live hiyo, Saido aliwashauri wanamuziki hao wawili ambao ni Mista Champagne pamoja na Big Fizzo na kuwaeleza ya kwamba wasikubali mwekezaji yoyote akaja kuwachukulia poa kupitia vipaji vyao ambavyo walivyonavyo. Akawaeleza ya kwamba wanatakiwa kujipa value wenyewe ili waweze kuiheshimisha career yao. Ilikuwa ni live fulani hivi nzuri ambapo wale ambao walikuwa wakifuatilia live hiyo walikuwa wakifurahishwa na maongezi hayo. Tunakuwekea video uweze kusikiliza kile ambacho walikuwa wakikizungumza kupitia live hiyo ambayo ilifanyika Jumamosi ya tarehe 8.
Mkataba hujakwisha, mkataba hujakwisha. Mkataba utaikwisha tarehe 30 mwezi wa 5 ndio mkataba wangu unakwisha, lakini sijamaanisha kama mkataba umekwisha wala sijamaanisha kama nitaachana na Yanga, isipokuwa kwa sasa nina uwezo wa kusaini, yani na kisheria naweza nikasaini na timu yoyote ile ninayotaka,
Naam. Mm. Okay.
japokuwa bado nipo Yanga, lakini nina uwezo wa kusaini mkataba na timu yoyote. Lakini inaweza ikatokea tena nikasaini hapa hapa au nisisaini, yote mipango ya Mungu sasa.
Kwa hiyo unaenda Simba ni? Ukienda huko mwanangu sikupati. Ukienda huko sikupati.
Sie wote ni Bayanga wa, sie wote tuko watu ya Yanga.
Ukienda huko sikupati sasa ndio utanisamea walai. Ukienda huko sikupati.
Wewe nyote ni mashabiki wa Yanga.
Yaani Burundi yani watu wengi washakuwa Yanga. Yaani hata ukisikia Simba wanakuwa wanasema hatutaki Simba.
Sie wote ni Yanga.
Mm.
Yaani sio wote tuko nyuma ya Yanga.
Nani walikudanganya? Nani walikudanganya upige upara kaka? Unaona unafanana na nani? Unajua unafanana na nani? Unafanana na Tambwe. Unafanana na Tambwe.
Toka huko. Miaka haijifichi.
Eh? Eh bwana, félicitations kaka.
Merci.
Félicitations.
Merci, merci.
Unawaburuza, unawaburuza. Mm?
Niko na yaza ajabu. Si ile penalty ile gisi balikugusa ukaanguka, ulianguka bien.
Ule ni ujanja ule. Ule ni ujanja.
Nilikuwa fata kwa Wasafi TV, kwa mtangazaji mmoja nasema se huyu ni Ntibazonkiza kabisa, alichezaka Bulaya. Tu kugisi ile penalty gisi aliipana.
Eh,
Bila ni vya Bulaya tu, ni tunaona television.
eh, eh. Oui, oui. Oui, oui.
Pale nimetumia ujanja mwingi sana, ni kweli, lakini ni akili nyingi.
Oui.
Maana pena kama ile sio kila mtu atakubali kumfuata goalkeeper.
Kabisa.
Walianguka bien.
Hata Fizzo zamani alikuwa shule mkali, anazijua hizo.
Anapiga machenga ajabu.
Mpira mi sisi kwetu ni wacheza mpira. Mpira mi sisi kwetu ni wacheza mpira.
Hizo unajua kuna kitu mlikuwa mnaongea mwanzo nikawasikia, lakini nilikuwa sijataka hata kujiunga jini wasikie mlikuwa mna topic gani.
Mm.
Unajua sisi kitu ambacho kinatufelisha sisi wa Warundi ni kitu kimoja.
Yeah.
Aswasa Warundi hatuna moyo wa mapenzi. Kivipi? Hatuna moyo wa mapenzi kuona mwenzetu anakuwa successful. Yaani tuna moyo wa nyongo yani.
Tukiona mwenzetu amefanikisha pale ya kumsaidia tumsaidie asonge mbele zaidi, tunakuwa na roho ya wivu
Yeah.
Korosho.
fulani, korosho, wivu fulani. Na kingine nacho na kingine ni tuko watu hatupendi kusapotiana.
Yeah. Ndiyo.
Na kingine nacho kuna watu wanaonaga kama afadhali kidogo mpira kuna heshima fulani, kwa sababu kuna washaona kama mpira kuna vitu ambavyo vina kuna tuseme pesa nyingi, tuseme kwa mfano.
Na wakati muziki ndio una hela kweli.
Lakini ndio nakwambia wakati wanaona kama mziki washaona kama ni mambo ya kihuni sana sana kwetu Burundi. Wanaona mambo ya kihuni na pia yani ni mambo mengi sana Fizzo tunaonaga, lakini tukiongea watu wanaona mtu ataongea. Na wasanii pia hawajishiki kama ndo kazi yao ili wajipe thamani wenyewe.
Ndiyo.
Mimi nadhani unajua sana toka zamani tulikuwa tunaona unakutana watu, mtu anakwenda kubali kufanya concert kwa pesa ndogo sana, kipo 30,000 ngapi, anaenda kupiga karaoke anafanya nini? Yani una thamani yako unaishusha mwenyewe. Lakini ingelikuwa mtu unaambiwa uende sehemu unasema mimi siwezi kwenda mpaka nipate kitu fulani, na kama unajiaminia una talent yako, kuna siku watakutafuta, kwa sababu wale ambao wataenda kufanya kazi kule hawakufikirii wewe.
Yes.
Kuna siku watu watasema tunamtaka Fizzo, tunamtaka Champagne, watakupa hiyo pesa unayotaka wewe, ili na baadaye wewe vizuri. Na ndio maana unakutana baadaye msanii akishamaliza anakuwa na kitu, unasikia watu wanaanza kusema ah, ule sasa alikuwa Champagne, sasa alikuwa Fizzo, hana kitu. Sawa, alikuwa star kweli, ila mlikuwa mnampa pesa ya kumfanya baadaye aishi maisha mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona hiyo, hata kwa wachezaji wako wa zamani tunawaona wazee wetu, sio wataja majina, lakini kabisa kile mechi ya timu ya taifa watu wanasimamisha Burundi, anaimba Burundi bwacu, watu wanasimama wote, lakini ukimwona hivi anatembelea kana mbili hazifanani na niveau yao.
Ndiyo.
Na ndio maana unakutana mtu akisema ukweli kuhusu saidizeni wachezaji, saidizeni wasanii, unaonekana labda wewe ni mgararizi, labda unataka kugumua wengine, lakini unakuwa unatetea kile cha kwako, kwa sababu maisha ya baadaye watu wanakuwa wanakuhesabia nyuma. Champagne alikuwa anafanya hivi, alikuwa ni star. Fizzo alikuwa ni legend, hakuna msanii kama Shafi kama Fizzo, lakini baadaye kama wakuoni mfuko utaishi maisha mabaya.
Ndiyo.
Tena inabidi na wasanii na wenyewe wajipe thamani. Kuna sehemu ukiitwa na upewa concert hela ndogo, kataa, ili baadaye usiku atakutafuta, unajua ule jamaa yuko expensive.